Damn, Gothic, these visuals lit.
Hey guys, welcome to my YouTube channel. Hapo tuna discuss legal issues zinazopitia mtaani. Kama kuna legal issue unataka tu discuss, cheza na comment section. Ndio tunajadili ni vipi unaweza badilisha jina lako. Kwa hii video tutajadili jinsi ya kubadilisha jina, hati unahitajika kubadilisha jina, na wakati msajili wa hati anaweza kataa kubadilisha jina lako.
Too great to be landed.
Kuna sababu kadhaa zinaweza fanya mtu kubadilisha jina. Kwa mfano, ni mwanamke kutaka kulichukua jina la mumewe baada ya kuolewa ama kulitoa baada ya kupata talaka, na mama mtoto kutaka kuongeza jina la baba mtoto kwa cheti cha kuzaliwa cha mtoto. Sheria ambazo zinahusika na jinsi ya kubadilisha jina ni Registration of Persons Act na Registration of Documents, Change of Name Regulations. Hizi sheria mbili zinapeana njia tofauti za kubadilisha jina. Si kila ombi la kubadilisha jina litakubaliwa. Msajili wa hati anaweza kataa kubadilisha jina kwa sababu kadhaa. Kwa mfano, kama hilo jina ni la matusi, linahimiza utumizi wa dawa za kulevya na linachochea uharibifu. Jina hubadilishwa kusajili hati inaitwa deed poll. Deed poll ni hati ambayo inatangaza nia ya kubadilisha jina. Baadaye hiyo hati inafaa kuwekwa kwa Kenya Gazette, na ni baada ya kuwekwa kwa hiyo gazeti unaweza tumia hiyo jina mpya kisheria. Hati utahitaji kubadilisha jina italingana na miaka na sababu ya kubadilisha hiyo jina. Mzazi anaweza badilisha jina la mtoto wake, na jinsi ya kufanya hivyo italingana kama huyo mtoto amefikisha miaka 2 au la. Kwa mtoto ako chini ya miaka 2, mzazi anaweza rekebisha jina la mtoto wakati wowote kabla afikisha miaka 2 kwa kufanya ombi kwa Registrar of Birth and Death kupitia eCitizen. Hati anahitaji ni kitambulisho chake na cheti cha mtoto cha kuzaliwa au notification of birth. Kwa mtoto amepitisha miaka 2, mzazi atabadilisha jina lake kupitia deed poll. Hati anahitaji ni deed poll, statutory declaration na cheti cha kuzaliwa cha mtoto. Kama mtoto amefikisha miaka 16, mzazi anahitaji ridhaa yake kubadilisha jina lake. Mtu mzima atabadilisha jina lake kupitia deed poll. Hati anahitaji ni deed poll, statutory declaration, kitambulisho chake, cheti chake cha kuzaliwa na fingerprint printout. Kwa mwanamke ameolewa na angependa kuchukua jina la mumewe, anaweza fanya hivyo kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kubadilisha jina lake la kitambulisho. Atafanya hivyo kwa kujaza change of particulars form na kuipeleka kwa afisa usajili ambao wanapatikana Huduma Centers. Hati zitaambatana na hiyo fomu ni cheti cha ndoa, ruhusa kutoka kwa bwanake kulichukua jina lake, kitambulisho chake na cha bwanake. Hapa atapeana kitambulisho chake na kupewa kipya. Njia ya pili ni kupitia deed poll, na nahitaji hati mtu mzima anahitaji kubadilisha jina, pia anahitaji cheti cha ndoa, ruhusa kutoka kwa bwanake kulichukua jina lake na kitambulisho cha bwanake. Pia mwanamke ambaye amepewa talaka na angependa kutoa jina la bwanake anaweza fanya hivyo kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kubadilisha jina lake la kitambulisho. Atafanya hivyo kwa kujaza change of particulars form na kuipeleka kwa afisa usajili ambao wanapatikana Huduma Centers. Hati zitaambatana na hii fomu ni kitambulisho chake na divorce decree absolute. Njia ya pili ni kupitia deed poll, na anahitaji hati mtu mzima anahitaji kubadilisha jina lake, pia anahitaji cheti cha ndoa, divorce decree absolute na kitambulisho chake. Baada ya deed poll kusajiliwa na kuwekwa kwa Kenya Gazette, unaweza chukua kitambulisho kipya. Kama ulikuwa unabadilisha jina la mtoto, unaweza chukua cheti kipya cha kuzaliwa. Kama umelearn kitu kwa hii video, subscribe, like, share, comment and I will see you the next one.